Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu unayenitazama sana majira haya. Ninaamini upo umekaa umetulia sehemu unanitazama sasa. Yamkini upo kwenye gari yako au umekaa upo nyumbani na familia yako, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Pastor Christian Songelaeli Mpondo Mkumbo. Ninatokea katika kanisa la Spiritual Pentecost Church lililopo Vikindu Mwajasi kwa Pastor Pendo Kraveli Mkulasi. Mchana huu nataka tu niseme na wewe maneno machache. Unaweza ukafungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 9 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Nitasoma. Hata ilipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu dhidhihirishwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Sikia, tumesoma habari hizi. Huyu ni Yesu ambaye alikuwa akitembea na wanafunzi wake wakati yuko duniani. Sasa tunaona wamefika mahali wanafunzi wake wanamuuliza Yesu ya kwamba huyu ni nani aliyefanya dhambi kati yake yeye au wazazi wake? Sikia, yaani maana yake kwamba wao walichokuwa wanakijua na kukiamini ni kwamba mtu akiwa na madhaifu fulani au mtu akiwa anaumwa, yaani maana yake kwamba lazima atakuwa ametenda dhambi, lazima atakuwa ameanguka mahali. Sasa sikia, wakamuuliza wanafunzi, wakamuuliza Yesu, wakamwambia ni nani aliyefanya dhambi kati yake yeye au wazazi wake? Sasa Yesu akamwambia hapana, hakuna aliyefanya dhambi, wazazi wake hawajafanya dhambi wala yeye hajafanya dhambi. Ila ni kwa sababu gani? Akawaambia ya kwamba ni kwa sababu ya ule ukuu wa Mungu, ile nguvu ya Mungu, yale matendo ya Mungu yadhihirike ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini na wewe kuna mahali ambako mwili wako ni mdhaifu, au kuna mahali ambako una shida fulani, au unapita kwenye kipindi kigumu. Sikia, watu wamekutazama na kuona ya kwamba yamkini umetenda dhambi. Hapana, haujatenda dhambi. Kuna mahali ambako Mungu anataka afanye kitu ambacho atawashangaza watu. Kuna udhihirisho wa Mungu ambao anataka auachilie kwako ili watu wapate kujua ya kwamba yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakutia moyo mtu wa Mungu, popote unapopita, yamkini kuna mahali ambako umefika wakati hata ndugu wamekukataa, jamii imekutenga, na wale ambao walikuwa ni wa karibu yako sasa hivi hawako tena. Sikia, nataka nikwambie hivi, Mungu yuko upande wako, anataka ajidhihirishe katika maisha yako ili watu wajue ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa miaka mingi. Yule mtu alikuwa amepita katika kipindi kigumu, yamkini watu wa karibu walikuwa wamemkataa, yamkini hata ndugu na jamaa walikuwa wamemkataa, lakini ulipofika wakati wa Mungu, Mungu alijidhihirisha ndani yake na akapokea uponyaji. Nataka nikwambie na wewe utaenda kupokea uponyaji mchana wa leo, utaenda kupokea uponyaji siku ya leo. Nataka nikwambie imani yako ndiyo itakayokufanya Mungu aweze kudhihirika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na wewe. Yamkini umeona ya kwamba labda Mungu hayupo, yamkini umeona ya kwamba hakuna tena msaada. Nataka niseme neno, nimwambie Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Tengeneza imani yako mbele za Mungu na umwamini Mungu ya kwamba anaweza akafanya mambo makubwa kiasi kwamba watu wakashangaa na kuona ya kwamba hakika yuko Mungu wa mbinguni. Fumba macho tuombe pale ulipo. Yamkini umekaa sebuleni unanitazama, yamkini upo kwenye gari yako, yamkini kuna mahali umetulia na ndugu zako na jamaa zako na marafiki zako, mnanitazama saa hii. Fumba macho nitamke neno kwa ajili yako. Tengeneza imani yako, mwamini Mungu aliye mbinguni. Yamkini unaweza ukaona ya kwamba haiwezekani. Nataka nikwambie inawezekana. Hapo unapopita utaenda kuvuka. Amen.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya mtoto wako e Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako e Bwana, asante kwa nguvu zako na matendo yako ambayo yameendelea kudhihirika katika maisha ya mtoto wako e Bwana. Tazama sana majira haya e Mungu, nimesema habari zako e Mungu, nimesoma neno lako e Mungu, ninaamini kabisa e Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina uweza, neno lako lina mamlaka. Ndugu huyu mpendwa huyu e Bwana ameenda kusikia neno hili e Mungu wa mbinguni. Naamini kuna mahali ambako utaenda kumvusha, naamini kuna mahali ambako e Bwana utaenda kumtoa na kumpeleka mahali ambako e Bwana ataenda kukuona we Mungu uliye hai. Baba, asante kwa uaminifu wako. Sasa ninaomba ukamguse ndugu huyu pale alipo, naomba ukamguse kijana huyu pale alipo, naomba ukamguse baba huyu pale alipo, ukaachilie rehema zako sawasawa na wingi wa fadhili zako e Bwana. Neema yako ingalipo e Bwana, hudumia mama yule pale alipo e Bwana, hudumia watu wako pale walipo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakusihi Mungu aliye hai, ukaachilie mkono wako e Bwana, ukaguse maisha ya ndugu huyu e Bwana, akawe ni mzima. Yamkini mwili wake ni mdhaifu, yamkini e Bwana afya yake e Bwana imedhoofika, gusa mwili wake sasa akawe ni mzima katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Amen.